Neno la Bwana linasema, kulikuwako nuru halisi amtiaye nuru kila mtu akija katika ulimwengu. Alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu haukumtambua. Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa kulikuwako nuru halisi ambaye ni Yesu Kristo, na hata alipokuja hapo ulimwenguni wale aliowafuata walimkataa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia wale wote waliomkubali aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Ndio wale ambao wanaliamini jina lake, yaani jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa kulikuwako na mtu mmoja ambaye jina lake ni Yohana. Yohana alikuja kuishuhudia ile nuru. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huo Yesu Kristo bado hajaja, ila alianza Yohana kuishuhudia ile nuru ili kila mtu atakayeamini akaweze kupata huo wokovu. Nuru ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Nuru ni Kristo Yesu, ama nuru ni wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo pale tunapompokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tumeipokea nuru. Bwana Yesu asifiwe. Tumepokea wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia tunaambiwa wokovu ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Tukienda kusoma kwenye hichi kitabu cha Wakolosai sura ya kwanza na ule mstari wa 13, tukaone nini maana ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13. Anasema neno la Bwana linasema, naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Bwana Yesu asifiwe. Naye alituokoa ni nani? Ni Yesu Kristo ambaye ndiye wokovu wetu leo hii. Akatuhamisha, ametuokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati sijamfahamu Yesu, nilikuwa nina tabia ya kutaja tu jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana, bila kujua lina nguvu kiasi gani, ama jina la Yesu ni nini. Kumbe jina la Yesu ni nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kipindi nilipita kwenye jaribu ile siku ya kwanza. Wakati nimeingia kwenye hilo jaribu, nikawa niko hapo chini. Bwana Yesu asifiwe. Na nilikuwa sijaokoka kivile, ila nilikuwa sijui nguvu ya jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilipopita kwenye ile changamoto pale chini, hapakuwa na mtu yoyote, kwa maana nilikuwepo niko bafuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Pale nilipokuwa nimedondoka, nilipoteza mawasiliano ndani ya sekunde moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilipoteza mawasiliano, lakini kwa kuwa nilizoea kulitaja jina la Yesu bila kujua nguvu zake, basi Yesu nilipomtaja mara hiyo hiyo, Bwana Yesu asifiwe, akashuka na akaanza kuniokoa tangu saa ile. Bwana Yesu asifiwe. Bila mimi kujua ya kwamba nimeita nuru eneo lile. Bwana Yesu asifiwe sana. Yamkini pale nilipodondoka ilikuwa ndo muda wangu wa kuondoka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pale nilipojikuta nimetamka jina la Yesu, Yesu pale pale akawa ameingia kazini bila mimi kujua. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikapokea msaada wa kimwili, lakini bado nilikuwa natafuta kujua ya kwamba huyu Yesu nguvu zake zikoje. Bwana Yesu asifiwe sana. Msaada wa kimwili uliendelea, lakini kuna siku nikasema haiwezekani kuendelea kukaa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nikasoma neno, lakini bado nilikuwa natamani kuijua ile nuru ya Kristo, ama mtu akisema Yesu anamaanisha nini. Bwana Yesu asifiwe.
Nikaingia kwenye mtandao, nikakutana na watumishi wengi kwenye mtandao, nikakutana na maombi yanasema hivi, iite nuru ya Kristo iingie ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mimi simjui Kristo, lakini nimeishika tu imani ya kwamba nataka nimuone huyu Yesu kwa kupitia maombi. Bwana Yesu asifiwe. Ama kwa kupitia watumishi wake hawa ambao ninawaona, nataka sasa niite ile nguvu ya Kristo iingie ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati nasoma Biblia nimemaliza, nikasema ngoja niangalie yale maombi niyafatishe. Bwana Yesu asifiwe. Nikawasha simu. Kwa kuwa nilikuwa siwezi pia kuwasha, kuna mtu aliniwashia simu akaniwekea yale maombi. Yale maombi yalikuwa yanasema muite Yesu aingie ndani yako, yeye amulike. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati unatafutwa kuna sehemu utapelekwa, lakini bado Mungu atakuonyesha ya kwamba bado unahitaji kumwangalia yeye, bado unahitaji kupata taarifa kutoka kwake ama uongozi kutoka kwake pasipo kutumia akili. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilipokuwa naanza yale maombi mpaka nikayamaliza, yalikuwa kama dakika 20. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo niliporudi tena kwenye neno, sikusikia nafuu yoyote, nikalala. Nilipolala ndipo sasa Roho Mtakatifu kwa kupitia ndoto akaja kusema na mimi. Akaleta ile picha, alileta lugha ya picha katika ndoto ikiwa imebeba sauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Akauliza ya kwamba yule aliyekutoa pale alikuwa ni nani? Na sasa je, unaomba nguvu ya namna gani tena iweze kukuokoa? Bwana Yesu asifiwe sana. Akaileta ile picha pale nilipodondoka, nilipokuwa mwenyewe, akaileta ile picha. Alivyoileta ile picha, akasema unataka nguvu ya namna gani ikuokoe wakati ndani yako tayari ulishaipokea hiyo nuru ikakutoa katika ule uangamivu. Yamkini siku ile usingetaja hilo jina, nisingekutoa hapo ulipo. Yamkini siku ile usingetambua ya kwamba kuna jina lipitalo majina yote, usingetoka hapo ulipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilikuwa ni usiku wa manane, lakini nilishtuka na nikaanza tena kuomba rehema. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikasema nisamee, nimekosea. Sikujua ya kwamba ulikuwepo na mimi pale nilipokuwepo, nimeshindwa na msaada wowote umeshindikana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe pale nilipolitaja jina la Yesu, moja kwa moja Yesu aliingia kazini. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliingia kazini kunitoa katika ile hali ya uharibifu. Lakini kwa kuwa mimi nilikuwa na akili za kibinadamu, nikasema haiwezekani. Mbona hivi vitu vinaenda taratibu? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni kitu gani nataka nikueleze? Kitu ambacho nataka nikwambie ya kwamba pale ulipopokea wokovu tayari Yesu alishaingia ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Pale ulipompokea Yesu kuwa mwokozi wa maisha yako, alianza kufanya kazi na wewe tangu sekunde ile. Bwana Yesu asifiwe. Yamkini haujaelewa, na ndo maana bado huwezi kuelewa ni namna gani unatakiwa kuenenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama vile ambavyo mimi sikutambua ile nguvu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kama mimi ambavyo sikutambua lile jina lina nguvu kiasi gani, nikasema nataka niliingize katika jaribio. Bwana Yesu asifiwe. Nikatafuta huko na huko ili niweze kuijua ile nguvu, lakini bado nilirejeshwa. Bwana Yesu asifiwe. Nilitolewa kule sawa sawa na hichi kifungu cha Wakolosai sura ya kwanza na ule mstari wa 13. Alituokoa kututoa katika nguvu za giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe ile siku niliyotamka Yesu nisaidie, ndipo Yesu alipoingia kazini. Bwana Yesu asifiwe. Bila kujua.
Na nilipohitaji msaada akamtumia pia Roho wake Mtakatifu aje kusema na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo nilipojiona ya kwamba kumbe Yesu ni naye, ila sijajua ni namna gani ninatakiwa nifanye naye kazi, ama ni namna gani nimuite ili anisogelee. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini bado nikasema nitazidi kumtafuta. Kama niliona hayupo na kumbe yuko karibu yangu, acha tena niendelee kusoma neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikaendelea kusoma neno. Bwana Yesu asifiwe. Nikaendelea kusoma neno. Lakini kwa sababu yeye aliniokoa kutoka katika zile nguvu za giza na akanihamisha na kuniingiza katika ufalme wake na pendo lake, ndipo alipoanza kusema na mimi kupitia neno. Bwana Yesu asifiwe. Pale aliponihamisha katika ule uharibifu akaniketisha, Bwana Yesu asifiwe, katika pendo, katika ufalme wake na pendo lake, ndipo alipoanza kunifundisha. Bwana Yesu asifiwe, kwa kupitia neno lake ambalo leo hii sisi tumepewa kama kitabu chetu cha maelekezo. Bwana Yesu asifiwe sana, ambacho tunakiita ni Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma pia katika hichi kitabu cha Yohana, Yohana sura ya 8, turudi kwenye Yohana kwanza sura ya 18. Yohana sura ya 18 na ule mstari wa 37, pale Yesu aliposema ya kwamba kila aliye, ule mstari wa mwisho kabisa, Yohana sura ya 18 ule mstari wa 37, anasema kila aliye na hiyo kweli huisikia sauti yangu. Bwana Yesu asifiwe. Pale Yesu aliponiokoa katika zile nguvu za giza, aliponihamisha, ndipo nilipoanza kusikia sauti yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliponihamisha ndipo nilipoanza kusikia sauti yake. Nimesikia sauti yake kwa namna gani? Unapolisoma neno la Mungu, ina maana umemsogelea Mungu awe karibu na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana moja kwa moja umemsogelea Mungu aweze kuwa karibu na wewe. Pale unapoendelea kulisoma neno la Mungu, unapoendelea kulitenda, unapoendelea kuliishi, ina maana upo kazini. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana kuna agizo ulilisikia, kuna kweli ambayo uliisikia ukaiamini, na ndo maana unaendelea kukaa kulitafuta hilo neno la Mungu, ama kulisoma na kulitenda na kuliishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hiyo sasa tunasemaje Yesu ni wokovu? Ama Yesu kwa nini ni nuru? Kwa maana tangu pale alipokuokoa kuna badiliko ambalo limetokea katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Na sio tu katika ulimwengu wa roho, hata katika ulimwengu wa damu na nyama unatambulika wewe ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu umehamishwa na kutengwa na kuingizwa katika ufalme wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukirudi tena katika Yohana sura ya 8 na ule mstari wa 12. Yohana sura ya 8 mstari wa 12, neno la Bwana linasema, basi Yesu akamwambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kweli Yesu ni nuru ya ulimwengu. Yeye aliyepokea ule wokovu, ina maana hatakwenda tena katika njia ambazo ni za giza. Bwana Yesu asifiwe sana.
atakuwa na nuru ya uzima. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukasema ni nuru ipi tena? Tunajua neno ni Yesu. Tunaambiwa tena Yesu ni nuru, lakini pia tunaambiwa ni nuru ya uzima. Bwana Yesu asifiwe. Pale unapompokea Yesu, kuna mbegu ambayo inakuwa imeingizwa ndani yako kwa ajili ya kufanyia kazi katika huo ufalme wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile mbegu unapoanza kuifanyia kazi, ama tuseme unapoanza kusoma neno, mtu ambaye ameokoka tu hivi karibuni anapoanza kusoma neno, kuna kitu kinaingia ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu kinaingia ndani yake ambacho kinaanza kurekebisha, Bwana Yesu asifiwe, mwenendo wake wa kiroho tangia pale alipohamishwa katika lile giza na kuingizwa katika pendo la ufalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kitu hapo nataka nizungumzie. Inakuwaje mtoto wa Mungu tayari uko ndani ya wokovu lakini bado unatembea katika giza? Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukasema giza ni nini? Unaweza natembeaje katika giza? Hayo yote unaweza ukajiuliza, ninatembeaje katika giza? Ama giza ni nini wakati tayari ndani yangu kuna nuru? Bwana Yesu asifiwe sana. Ninapozungumzia giza, ninazungumzia ni mtoto wa Mungu, upo ndani ya nyumba ya Mungu, lakini umeshindwa kuishi zile kanuni. Bwana Yesu asifiwe. Ule utaratibu kama mtoto wa Mungu katika kulisoma neno, katika kuenenda katika ule utaratibu, umeshindwa kuenenda pale. Bwana Yesu asifiwe. Ukishindwa kutembea katika ule utaratibu ambao Roho wa Mungu ameuweka kama sheria, kama amri, na ukashindwa kuenenda pale, hilo tunaliita giza. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza usielewe, unaweza usielewe na ukasema giza, ili giza ni la namna gani? Ili giza ni kwa jinsi gani huyu mtu anatamka giza? Bwana Yesu asifiwe. Giza liko ndani yako, unaweza usione ya kwamba una giza. Unaweza usione ya kwamba ninatembea katika njia tofauti ama nimeama. Bwana Yesu asifiwe. Twende tukasome kwenye kitabu cha Luka sura ya 11 na ule mstari wa 33. Luka sura ya 11 mstari wa 33, neno la Bwana linasema, hakuna mtu awashaye taa na kuiweka mahali palipositirika au chini ya pishi, bali huiweka juu ya kiango, ili waingiao wapate kuona mwanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna mtu atakayewasha taa na kuiweka chini ya meza. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima ile taa ataichukua na ataiweka mezani ili iweze kumulikia yeye na kuwamulikia wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunaambiwa taa ni nini? Tunaambiwa taa ya mwili ni jicho. Bwana Yesu asifiwe. Taa ya mwili ni jicho kivipi? Sio mwili huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Taa ya mwili wa Kristo ni jicho. Jicho ni nini? Ni neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Nuru ni nini? Ni Yesu. Yesu ni nani? Ni wokovu. Wokovu ni nini? Ni kuishi katika ile nuru. Bwana Yesu asifiwe. Taa ya mwili ni jicho. Basi jicho lako likiwa safi, mwili wako wote unao mwanga. Bwana Yesu asifiwe. Lakini likiwa bovu, mwili wako nao una giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Taa ya mwili ni jicho. Jicho ni nini? Ni neno la Mungu, tunaweza tukaliita kwa nyakati hizi, kwa sababu Sisi kama Wakristo ama sisi kama watoto wa Mungu ni lazima tutembee katika hili neno. Je, hili neno tunalitenda sawa sawa? Bwana Yesu asifiwe. Neno linakataza usiibe. Umeiba. Bwana Yesu asifiwe. Je, upo ndani ya neno ama umetoka ndani ya neno? Bwana Yesu asifiwe. Jibu ya kwamba umetoka ndani ya neno. Na ukitoka ndani ya neno ina maana ya kwamba umeiacha nuru na umeenda kwenye giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linatukataza namna ya kuenenda kwa jinsi fulani fulani ambazo hazimpendezi Mungu, lakini sisi tunaenenda katika njia hizo. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ndilo tunaliita giza. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukasema labda mimi kwa sababu naumwa labda mguu, labda naumwa mkono, basi mwili wangu wote umekuwa giza. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unayeumwa mguu, unayeumwa mkono, upo kwenye hayo maelekezo? Nipo kwenye hayo maelekezo. Wewe huna giza. Bwana Yesu asifiwe. Giza ni pale unapoacha kufata neno la Mungu na kufanya ya kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuacha kushika amri za Mungu na kutii sheria ama mamlaka za eneo husika na kufanya ya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukasema mimi ni mtakatifu, lakini ndani ya masaa 24 umeutumiaje muda wako? Bwana Yesu asifiwe. Umeutumiaje muda wako kwa kulisoma labda neno la Mungu ama umefanya shughuli zako nyingine? Bwana Yesu asifiwe sana. Yule ambaye amekaa kwenye neno la Mungu hata akatafakari kwa muda mchache tu na akanyanyuka akaenda kufanya kazi zake nyingine, huyo tayari yuko ndani ya neno. Bwana Yesu asifiwe. Yuko ndani ya neno. Masaa 24 unafanya kitu gani? Bwana Yesu asifiwe. Masaa 24 unafanya kwa ajili ya ufalme ama unafanya kwa ajili ya vitu vingine? Bwana Yesu asifiwe sana. Kama hauishi ndani ya neno na ulishiki neno, hata ukijiita mtakatifu bado giza litakutenga na ile nuru. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu atasema mimi nuru nipo, lakini kwa nini awashi taa? Yaani kwa nini aachilii mwanga? Ni kwa sababu haujatia nini? Haujatia mafuta labda ndani ya hiyo chemli. Bwana Yesu asifiwe. Ama ndani ya hicho kiango hujakiweka juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kweli tunaye Yesu kwa sababu tumemkiri na tumempokea kuwa mwokozi wa maisha yetu. Lakini yule Yesu aliyekuwepo ndani yetu anafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Ama tunawezaje kumtumia? Bwana Yesu asifiwe sana. Tunawezaje kumtumia ama kukaa katika utakatifu? Bwana Yesu asifiwe. Ni namna ambavyo wewe unaishi. Unaweza ukajihesabia haki ya kwamba mimi masaa 12 yote nimemaliza pale darasani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini je, baada ya darasani ulipitia wapi? Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ulipopitia uliongea maongezi yapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Na baada ya kuongea maongezi yapi ulirudi tena ukajikagua? Bwana Yesu asifiwe. Kuna mifano mingi sana ambapo giza usipokuwa makini litaingia ndani yako bila wewe kujua ya kwamba ni giza, na utaamini ya kwamba bado niko sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unalitambua giza kwa sababu kuna tayari ulishahamishwa. Kwa hiyo unakaa katika zile kanuni, unakaa katika ule msingi wa neno, unalisoma neno, unaliishi neno, unalitenda neno. Bwana Yesu asifiwe. Tunapomtumikia Mungu hatutumiki kwa sababu tumetaka kutumika. Bwana Yesu asifiwe. Tunatumika kwa sababu tumetiishwa kutumika pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini si zaidi ya hivyo, tumekaa katika amri zake, sheria yake na neno lake pia. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe msemaji wa neno bila kulitenda neno. Bwana Yesu asifiwe. Bado utakuwa na giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mifano mingi sana ambayo tumefundishwa ama katika uhalisia Yesu anakuja kuzuia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kweli tunatoka darasani, lakini baada ya hapo tunajishughulisha na vitu gani?
Kuna vitu ndio vya kimwili tunavifanya. Na je, tunampa tena Yesu Kristo muda wa kurudi tena kwake kabla ya kurudi darasani? Bwana Yesu asifiwe. Ama kabla tena ya kurudi kwenye nyumba ya Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna neno linasema maneno mabaya huharibu tabia. Bwana Yesu asifiwe. Hilo neno ni kweli naamini. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kulielewa hilo neno, kalifanyie practical. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kalifanyie kazi. Kuna sehemu unapita, sio kwamba hautakiwi pale kupita, ila unapitishwa kwa ajili ya kufundishwa. Bwana Yesu asifiwe. Tumefundishwa namna ambavyo mapepo wanaweza wakaingia. Bwana Yesu asifiwe. Ama majini yanaweza yakaingia. Yanaingia wakati gani? Hata mchana pia yanaweza yakaingia kama hautokaa katika mstari. Bwana Yesu asifiwe. Hata usiku pia umerudi nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Unaongea nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Unaongea nini na unaongea na nani? Sio mbaya kuongea, lakini pia unapokumbuka unatoka na kurudi tena kujitakasa kabla ya kulala. Bwana Yesu asifiwe. Unajitakasa kabla ya kulala. Ina maana usipojitakasa kabla ya kulala, uwe una uhakika kabisa atakayeleta ndoto, atakayeleta maono atakuwa sio huyu Yesu mwenye hii nuru yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Vitakuja vitu vingine vitakuletea, kwa sababu yamkini ulikaa na ukaongea vitu vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Vile vitu vikaingia ndani ya fikra, vikapeleka mawazo, vikajenga picha halisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wewe umetoka hapo moja kwa moja umeenda kujipumzisha. Bwana Yesu asifiwe. Je, atakaye kuja hapo ni nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati nilitakiwa nijitakase, hata nichukue neno kwa ufupi, niweze kuingia tena kulitafakari. Napotafakari lile neno la Mungu, ina maana nimeusogeza ule uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiyo hilo giza ambalo tunaliita. Bwana Yesu asifiwe. Kiungo chako kimoja kikukosesha, ni heri ukikate kuliko kukuingiza katika jehanamu ya moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Giza linaingia pale ambapo kile kiungo chako umeacha kukitumia kwa ajili ya matumizi ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukafanya matumizi mengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo giza linaingia wakati wowote kama haujakaa katika msingi wa neno. Bwana Yesu asifiwe. Kama haujaliishi neno, uwe una uhakika ya kwamba giza litaingia. Lakini pia tunaambiwa hata hilo giza likiingia, kwa sababu Yesu yeye ndiye nuru, Yesu yeye ndiye wokovu, alituhamisha tayari katika hilo giza, bado tunarudishwa kwenye neno ili tukajitakase. Tukimaliza kujitakasa tuwe tena tuna maongezi naye kupitia nini? Kupitia neno. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mfano mzuri sana hapa kwenye Biblia, kwenye hichi kitabu cha Mathayo, kuhusiana na hawa wanawali 10. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo sura ya 25 na mstari wa kwanza tutasoma. Ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10 waliotwaa taa zao wakatoka kwenda kumlaki Bwana. Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wenye busara. Wale waliokuwa wapumbavu walizitwaa taa zao wasitwae na mafuta pamoja nao, bali wale wenye busara walitwaa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia wakalala usingizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wanawali 10. Tumeelezwa kwenye Biblia, watano walikuwepo wapumbavu na watano ni waelevu. Bwana Yesu asifiwe. Hao watano waelevu walizitwaa taa pamoja na mafuta. Bwana Yesu asifiwe.
Mafuta ni nini? Yaani mafuta ni ile hali ya kulisoma neno na kuwa katika ule uwepo wa Mungu, katika kulisoma neno, kulitafakari neno, kuliishi neno, kulitenda neno, ndio hayo mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wale watano wapumbavu walikuwa tu na hizo taa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama sisi leo hii tunavyosema ya kwamba mimi nimeokoka, mimi nimeokoka na nipo kanisa ambalo linamkiri Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini je, una taa? Una taa unayo ambayo ndiyo wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini je, una mafuta ndani yako? Bwana Yesu asifiwe sana. Taa ni Yesu. Je, huyo Yesu unamtafuta katika mazingira yapi? Bwana Yesu asifiwe. Unatenga muda gani kukaa na kusemezana naye? Bwana Yesu asifiwe sana. Unatenga muda gani wa kukaa na kumtafuta, kutafuta habari zake, kutafuta anavyotenda kazi, kutafuta anavyofanya kazi pamoja na watu? Bwana Yesu asifiwe sana. Unamtafutaje Yesu? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo taa kila mtu anayo. Shida ni mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Wala hamna mtu atakayechukua mafuta yake akupachikie wewe. Bwana Yesu asifiwe. Huo ndio mtihani ambao tumepewa. Ni kweli tumeokoka, ni sawa. Lakini je, kutembea kwangu, kunena kwangu, kuishi kwangu, kutamka kwangu kuna mwakisi Kristo? Bwana Yesu asifiwe. Kama akumwakisi, nenda kajaze taa yako mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Rudi katafute namna ya kuishi katika huo wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Rudi kaishi, kamuulize, je, upo ndani yangu? Bwana Yesu asifiwe. Kama mimi nilivyosema ya kwamba ngoja niite ile nuru ya Kristo iingie ndani yangu, bila kujua ya kwamba tayari nuru nilikuwepo nayo, lakini sikuwa na mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo nilipoelekezwa kasome neno tu. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo utakapojaza kiriba chako cha mafuta na utaniona. Bwana Yesu asifiwe. Hata leo Yesu anasema kasome tu neno. Bwana Yesu asifiwe. Achana na watu wa mitandaoni. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akikupanda mahali anataka kwanza ujifunze. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akikawia kufanya jambo lako anataka kwanza ujifunze. Bwana Yesu asifiwe. Cha pili, anapokawia kufanya jambo lako anataka uchukue hatua. Bwana Yesu asifiwe. Ima na Stefano, acheni kuandikiana hivyo vikaratasi. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anapokuja, unapohitaji kufanya naye kazi ama anapokuwepo ndani yako, Bwana Yesu asifiwe, na unajua kabisa nina Yesu, mbona hanijibu? Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiyo nina Yesu, mbona hanijibu? Ndiyo nina Yesu, mbona antekelezei matakwa yangu? Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anataka ujifunze kwanza. Bwana Yesu asifiwe, ili uweze kuenda naye sambamba katika ule wokovu, kwa sababu yeye ni nuru. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana usipokaa katika kujifunza, ile nuru haiwezi ikamulika sehemu nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana, kwa sababu ndani yako patakuwa na giza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia unapoona Yesu amechelewa kufanya jambo, anataka uchukue hatua. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile ambavyo mimi niliona mbona anachelewa, akasema ingia ukanitafute, mimi nipo, ni wewe tu hujalijaza neno likafurika ndani yako, ni wewe tu hujanitafuta, ndio maana sijaweza kujidhihirisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo bado Yesu anapochelewa kufanya jambo ana makusudi mawili mpaka matatu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna sehemu anataka ujifunze, kuna sehemu anataka uchukue hatua, lakini zaidi ya yote anakupeleka kwenye lile kusudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili utakapoanza kutumika, utakapoanza kutembea naye, utajua ya kwamba ni namna gani ninaweza nikawamulikia watu. Bwana Yesu asifiwe. Ni namna gani ninaweza nikamshuhudia yule Yesu ambaye yuko ndani yangu kwa matendo yangu, kwa kutembea kwangu, kwa kuongea kwangu, ama Hata katika kule kumwabudu. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoambiwa kujaza mafuta ni kuliweka neno zima zima ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Ni kuyaishi mapenzi ya Kristo. Ni kutembea katika nini? Yaani nira yake, kwa maana nira yake si nzito. Bwana Yesu asifiwe. Nira yake tunaambiwa ni nyepesi. Ni kukaa tu katika sheria, katika amri na katika kulisoma neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Kuishi utakatifu sio kazi. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa kama unataka uwe uangaze, Bwana Yesu asifiwe. Kama unataka kuangaza ni kitu rahisi sana. Ni katika kujiweka katika ule msingi wa kusimama na neno la Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi ni wapi kachelewa, ana sababu zake, anataka akupitishe hapo ili ujifunze. Bwana Yesu asifiwe. Yesu hataki wewe mtegemee mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anataka uwe rafiki yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukisoma katika kile kitabu cha Yohana sura ya 10:13 tunaambiwa Yesu ni rafiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna rafiki kama Yesu, hata alipotoa ule uhai wake kwa ajili ya sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaambiwa Yesu kwetu ni rafiki. Sasa je, ni nani ambaye anataka awe mbali na rafiki yake? Bwana Yesu asifiwe. Hapo unapopitia ama hapo ulipo, ni Yesu bado yuko pamoja na wewe. Anachohitaji ujaze taa yako mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Ili utakapojaza yale mafuta, utakapomuita aitike. Utakapojaza mafuta, utakapopitia katika changamoto aweze kukutoa. Utakapojaza mafuta, utakapoona sasa siwezi tena kuendelea, yeye aingilie kati. Ila sasa uishi maisha matakatifu. Moyo wako uwe moyo wa Kristo, macho yako yawe macho ya Kristo, kinywa chako kiwe kinywa cha Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hata kutembea kwako kumwakisi huyo Kristo ambaye wewe unamtaka akae ndani yako na aweze kuidhihirisha ile nuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni nini Yesu alitaka tujifunze, ama ni nini tulitakiwa tujifunze kupitia tunaposema Yesu ni nuru? Bwana Yesu asifiwe. Ni namna ambavyo tunajaza mafuta ndani ya zile taa. Tunajaza mafuta ndani ya huo wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Yesu ni nuru, Yesu ni wokovu. Upo ndani ya wokovu na bado uko pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Kama uko bado uko pale pale, Yesu anataka ujifunze kwanza, ili atakapoanza kujidhihirisha ndani yako uwe na uhakika ni yeye ndo anayefanya hivyo vitu vyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwe na uhakika. Kwa hiyo Yesu anatafuta rafiki. Bwana Yesu asifiwe. Anatafuta mtu ambaye atatembea naye, atamdhihirisha. Bwana Yesu asifiwe. Kuongea kwake kutaleta faida ndani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kutembea kwake kutaleta faida ndani ya ufalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kusema mimi sitembei, niko hapa. Lakini je, unaongea na watu stori gani? Bwana Yesu asifiwe. Unaongea na watu vitu gani? Je, hivyo vitu unavyoongea na hao watu wanaokuja hata kukusalimia vinajenga ufalme? Bwana Yesu asifiwe. Ama vinakutoa nje ya ufalme? Bwana Yesu asifiwe sana. Tunatakiwa tumwakisi Kristo katika maisha yetu ili tuweze kuwa kielelezo. Ni lazima tumwakisi yeye. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna bla bla katika kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna bla bla. Bwana Yesu asifiwe. Kama umenyooka ni umenyooka, hamna kupindapinda, hamna kona kona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama ulikuwa unasema nina wokovu, lakini taa yako haujaijaza mafuta, ukaanza kuijaza kuanzia sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana Yesu, wale wenye mafuta ambao ni wanawali watano wanawacheka wale wapumbavu. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba wana Yesu lakini wanashindwa kupachua hivi vitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wana Yesu lakini wanashindwa kumdhihirisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu wale wanawali watano wamejaza taa zao mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe ili usiwe kati ya wale ambao ni wapumbavu, Uanze kujaza sasa, ili yule mwenye mafuta anapokutazama amuone Kristo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Ayaone yale mafuta ya Kristo yakiwa yanabubujika, yakiwa yanaachilia nuru. Bwana Yesu asifiwe. Kama mimi hapo mwanzo nilipokuwa mpumbavu, Yesu akaja mzima mzima na akasema ya kwamba nipo, jaza taa yako mafuta, jaza kiriba chako mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Nilipoanza kujaza yale mafuta kwa kutumia kusoma neno kidogo kidogo, Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa kwanza siwezi, Bwana Yesu asifiwe sana, katika hiyo hali ambayo napitia, Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu anashangaa leo hii kakupa vitu vyote na katika utendaji wote, lakini unashindwa kutembea naye. Bwana Yesu asifiwe. Unashindwa kutembea katika kusudi lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati huo Yesu ananiambia kajaze mafuta ama kanitafute, aliniona nipo katika hali gani. Bwana Yesu asifiwe. Ili neno la Mungu ambalo leo hii tunatembea nalo hivi, tukilishika, tukilidolishia, sikuweza kulishika. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nafungua neno la Mungu na ulimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu aliona ni kitu gani ambacho ninakitafuta kwake. Bwana Yesu asifiwe. Akasema bado, kama nilisema na wewe, kama nilikuja kusema na wewe kupitia ndoto na ukajua ya kwamba ni mimi, bado utanitafuta tu. Bwana Yesu asifiwe. Na hata niliposema nimechoka, naye alikaa pembeni. Bwana Yesu asifiwe. Akujali ni hali gani ambayo alikuwa anapitia, lakini alitaka nijifunze. Bwana Yesu asifiwe. Ili leo hii ninaposimama na kufundisha ya kwamba mtegemee Kristo, usimtegemee mwanadamu. Jaza taa yako mafuta, ishi kwa kupitia neno la Mungu, litende neno la Mungu, liishi neno la Mungu. Nina uhakika na huyo Kristo ambaye namhubiri. Bwana Yesu asifiwe. Nina uhakika na huyo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata ninapokuona mtu wa Mungu unafanya mchezo, ninakuonea huruma. Bwana Yesu asifiwe. Utasema labda dada yangu amesimama, labda kaka yangu ni mchungaji. Hawawezi kukusaidia mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hawawezi kukusaidia. Yesu ni yeye yule leo, kesho na hata milele. Yesu ni yeye yule, hajabadilika. Hawezi akakubadilishia namna ya kumtafuta kwa sababu yeye ama wewe unataka uende katika mazingira hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu ana utaratibu wake, ni ule ule, haubadiliki. Jaza kiriba chako mafuta ili uweze kutembea na huyo Yesu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Yesu hayupo kwenye manunguniko. Yesu hayupo katika midomo michafu. Yesu hayupo kwenye fikra chafu. Acha vitu vyako unavyovifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha njia zako chafu ambazo unaziendea ili Yesu aweze kuonekana ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Yesu hayuko kwa namna yote ile. Yesu yupo katika njia yake na amesimama. Hata utakapoacha njia atakwambia utanikuta hapa. Bwana Yesu asifiwe. Uwe unataka kurudi au hutaki kurudi, hawezi kwenda katika hiyo njia ambayo wewe unaitaka Yesu akufate. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu ni wa utaratibu, kwa sababu yeye ndiye nuru ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli ulimwengu kuna vitu vingi vya kutupendezesha, lakini havina thamani mbele za ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Thamani ni moja tu ya Yesu Kristo. Ukimbeba Yesu ndani yako, umebeba kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni tajiri, wewe ni mbarikiwa, wewe unapokea uzima, wewe unapokea kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anakudanganya. Shetani umemwachia mlango. Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi nikiwa nimekosea, ninarudishwa ama ninapigwa. Bwana Yesu asifiwe. Ili nirudi katika ile ile njia ya Kristo. Kwa sababu pale aliponitoa katika ile nguvu ya giza, ni yeye ndo aliyonihamisha kuniketisha tena katika huu ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Sasa iweje tena giza liingie tena ndani yangu? Bwana Yesu asifiwe. Ina maana nimeisogeza hilo giza ama nimeliita giza ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Taa ya mwili ni jicho, lakini jicho Likiingia giza utaweza kuonaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Mwili wa Kristo ukiingia giza utasimamaje tena? Bwana Yesu asifiwe sana. Itahitaji nguvu nyingine mpya, nguvu ya ufufuo mpya. Yaani utamrudisha Kristo Yesu kwenye yale mateso, utamrudisha tena msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Wakati alikufia akakutoa kule kwenye lile giza. Bwana Yesu asifiwe. Alikupa kuketi na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anahitaji tujaze mafuta ndani ya taa zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Basi na tusimame tukaimbe nyimbo ya tenzi, alafu tuingie kwenye maombi. Amina.